Ũyũ nĩ mũnene.
Tumkaribishe waziri.
Ũkĩona Mbadi gũkũ mũthenya ũyũ nĩ tũthiĩ na mbere hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũcoke thutha hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tumkaribishe waziri.
Tũgwe na mwena hanini mũthenya ũyũ nĩ na mwena ũcio ũngĩ hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ.
Tusherekee kwa shangwe na vigelegele. Waziri akidance. Makofi, makofi Kiambu.
Ũkĩona waziri gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Makofi Kiambu. Kiambu hoye!
Gũkũ mũthenya ũyũ nĩ.
Kiambu hoye!
Ũkĩona waziri gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Kiambu hoye!
Waziri gũkũ mũthenya ũyũ nĩ. Tũthiĩ na mbere hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ.
Shangwe na vigelegele waziri akidance. Shangwe na vigelegele waziri akidance.
Tũcoke thutha hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ. Tũgwe na mwena hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene na mwena ũcio ũngĩ hanini.
Asante sana. Asante. Asante. As we remain standing, let's sing the national anthem. Sound system, national anthem. Thank you. We'll welcome Pastor Alois to pray. Please, let's remain standing.
Okay, let us pray. Heavenly Father, we thank you for your love upon our life. In Genesis chapter 1, verse 26, the Bible says, let us create man in our own image and likeness, Lord. When man was made, man was made so that he can be able to be like you, Lord. We thank you, Father, Lord, because of the love that you first loved us, Father, and even you sent your Son, Jesus Christ, so that through him we might be with you again. Father, today you've allowed us to be here so that we can be able also to think about our country, Kenya, as one, Lord. We thank you for our guest of honor, Honorable John Mbadi, and other protocol officer, Father, whom you brought into this area so that we can be able to talk about our nation. Father, as we are going to have this program until the end, we pray so that you may be able to be with us, so that we can be able, Lord, to witness how you want us to live, not only the government and also people who are living in no life, Father. Thank you for today. As we are starting, be with us until the end. We pray those believe and trusting in Jesus' name. Amen. Thank you.
Thank you. We can sit. Kiambu hoye! Kwa ishara ya mikono, wangapi wanakaribisha waziri wa fedha John Mbadi? Asanteni sana. Now, today we are happy to be in Kiambu County, and our main focus is budget 2026-2027. We have different stakeholders. I will start with the strongest, the largest, and the most energetic. Comrades, by show of hands, wangapi wanakaribisha waziri? Comrades, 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 power.
We only have one political father as comrades. That is John Mbadi. Nione kwa mikono. Wangapi wanakaribisha John Mbadi? Asanteni sana. Bunge. Bunge tumekula. Bunge power. Asante sana. Business community, wafanyi biashara wa Kiambu. Ah, nice. Thank you. Now, our main focus here today is public participation. That is dialogue. If you see our setting, it is the people who are sat in front of us, right? Meaning they are our bosses today. We are going to listen to them fully and make sure that their voices find their way into the next financial budget, right? So let's make this engagement fruitful, and at the end of it, we all gain as stakeholders of this country. So, as I've said, our focus is on privatization and budget 2026-2027. I will go straight to welcome the host Member of Parliament, that is Honorable Machua, to officially welcome us to Kiambu County. Let's clap for him as he comes.
Thank you very much. Bwana CS John Mbadi, group yako, timu yako, Principal Waititu, watu ya Kiambu County. God is good all the time. Mimi jina naitwa John Machua Waithaka. Mimi ndio mbunge wa Kiambu, and I would like to officially welcome you. Hapa tunakaa ni kunaitwa KIST, na hata ofisi ya governor iko pale mbele. So Kiambu is actually the capital of Kiambu County, and you're all very welcome. Najua watu ya Mbadi walikuwa wanauliza huko Kiambu iko namna gani, nikamwambia Kiambu iko imara kabisa. Mkuje mwambie watu yetu vile mnataka, mkuwe na public participation nzuri na kila kitu itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo yangu si mengi, ni ku welcome tu Bwana Mbadi na group yake. Na niongeze kidogo ni kusema nataka kupongeza Bwana CS Mbadi kwa sababu yeye ameleta mawazo mpya ya kusaidia hii serikali yetu. Mnakumbuka hapo mbeleni tulikuwa tunachukua maloan mingi kutoka China, kutoka tunapata Eurobond, lakini amekuja na policies mpya kama vile kuuza Safaricom, shares za Safaricom ambazo hazitusaidii zikiwa pale Kenya Pipeline. Tukiuza hizo stocks zitakuja kutusaidia kufanya infrastructure. Kama sasa najua mnataka hii barabara kutoka Muhathe mpaka huko Muthaiga. Sasa Bwana Mbadi ako na policies ambazo zitafanya tusichukue loan, tunajisaidia sisi wenyewe by using our own resources that we have in this country. And by the way, Bwana Mbadi ameniambia kwamba hii Kiambu Road kutoka pale Muhathe mpaka Muthaiga should be starting very soon. Hata imeenda procurement na hivi karibuni contractor atakuwa on site. Kwa hivyo that is a milestone ambaye Bwana Mbadi, watu wengi hapa Kiambu wamekuwa wakingoja hiyo barabara. Na hiyo barabara tukijenga, hii Kiambu itakuwa sawa sawa. Hiyo ingine ni kusema Bwana Mbadi, tunafurahi sana wewe kukuja hapa siku ya leo, kuchoose hapa Kiambu kufanya hii public participation. Na hawa watu they want just a conducive environment kufanya kazi zao. Hawa hataki mambo ingine, nifanye serikali iwe mzuri, barabara ziwe, environment iwe nzuri, na sisi tutaendelea. Kwa hivyo for those brief remarks, I want to welcome you Bwana Mbadi and all your group here. Na vile tuko pamoja na we want to encourage all of you. Mjue leo ni siku yenyu. Muongee ile maswali mingi mnaandikanga kwa social media. Ambieni huyu ako hapa. Sikuambia social media alafu mtu wale anakujibu hata hajui. Maswali yote iko hapa, huyu atawajibu. Ndio muende nyumbani mkijua Mpango yetu iko namna gani. Kwa hivyo, kwa hiyo machache, thank you very much. Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Asante kwa kutukaribisha Kiambu. I will move to representation of the national government. Let me invite the, sorry. The principal was supposed to come first because we are in his institution. Tafadhali tupigie makofi akikuja kutukaribisha. Asante sana, pole.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.